La Kerio limekuwa na tatizo la ukosefu wa usalama uliosababisha vifo na hata wakazi kupoteza mali na makao yao.
Na wezi wa mifugo kwa miaka walitawala vijiji na kutatiza kabisa maisha na hata shughuli za masomo.
Hata hivyo, kwa miaka 2 sasa hali imeonekana kubadilika baada ya operesheni ya kiusalama iliyoanzishwa mapema mwaka 2023.
Na Mgatete Njoroge amerejea kutoka bonde hili la Kerio na taarifa ifuatayo.
Katika kijiji cha Todo Tiaty Baringo, Kura Akodo anatukaribisha nyumbani kwake.
Ilibomolewa yote inabaki.
Oh, sasa hapa ndio ulikuwa unakaa?
Eh.
Sio sisi wageni pekee, bali pia yeye. Kwa miaka 2 alilazimika kutoroka hapa kwa usalama wake.
Najua kitu ile mzuri ile ya boma yangu. Wakati nilisikia wimbo alisema hu hu, nikaanza kuingia kidogo, nikaambia watoto ideni.
Akodo alipoteza mifugo na mali yake yote, ila sasa kupitia jirani mwema, Akodo alianza upya maisha yake.
Najua kwa sisi ile kusaidia ni kununulia mtu mbuzi au kama ni ng'ombe. Sasa kwa sisi hiyo ni kitu ya maana mtu alapo adumu. Unajua ukinunulia mbuzi sasa hiyo kitu na saa.
Uwepo wa majeshi karibu na boma lake kunampa matarajio ya amani. Alirejea pamoja na jamii yake akitarajia amani ya kudumu.
Hii serikali hii imekuja afate laini na machiefs na wazee au afanye kazi watu wangapi? Sasa ile amani sasa nakuja ile area yetu wapo.
Mita 200 kutoka hapa tunakutana na Kididi Akodo. Yeye pia yuko mbioni kurejesha makazi yake. Aliondoka kwa ghafla wakati milio ya risasi iliteka anga ya kijiji. Kididi aliondoka pamoja na wake wawili na watoto. Matukio ya kutisha yalimtatiza mkewe mmoja na akakata kauli ya kutorejea Todo.
Amani ni kitu muhimu sana, hakuna kitu kama amani. Sasa amani sasa ikosekana, hata sisi wazee hatuna raha, hatuna nini, natembea kila masaa hii. Hata unaona nyumba ziko tunajenga.
Wanawe waliokosa masomo kwa miaka 2 baada ya kutorokea vichakani ni miongoni mwa wanafunzi waliorejea katika shule ya Todo. Shule hiyo iliyo kilomita 1 kutoka kambi ya jeshi ya Todo iliyoanzishwa kukabili wahalifu imeathirika na visa hivi.
2017 ilikuwa mambo ya insecurity ilikuwa juu sana. Hata tulifosiwa tukafunga shule, tukaenda tukakaa huko karibu na Koloa Primary, tukakaa chini ya mti huko tukasoma. Hadi 2019 security ikakuwa stable kidogo, tukarudi huko. Tukaendelea nayo na masomo lakini na uoga. So tunaweza kuja shule hata mara mbili kwa wiki ama even once.
Shule hii ikisalia na changamoto kukimu idadi ya wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wakilazimika kusomea chini ya miti. Kaunti jirani ya Pokot Magharibi, shule ya upili ya wavulana ya Cheptulel imefaidi na uwepo wa wanajeshi. Shule hii imebeba kumbukumbu za kitaifa. Ni hapa aliyekuwa mkuu wa majeshi marehemu Jenerali Francis Ogolla alifanya kikao cha mwisho kabla ya kufariki kwenye ajali ya ndege. Katika kitabu cha wageni aliwacha ujumbe ni kinukuu, muendelee na kazi nzuri.
Baada ya kulazimika kuhama shule yao mwaka 2021 kutokana na visa vya utovu wa usalama, wanafunzi wa shule ya Cheptulel sasa wamerejea shuleni baada ya amani kupatikana.
School was moved to Nyangaita Secondary School in 2022, and Nyangaita was also growing. So in 2023 again, space became very little.
Ndani ya madarasa, alama za risasi zinaashiria maisha yalivyokuwa hapo awali, shule hii ikiwa kichakani. Maafisa wa KDF wamejenga kambi yao ndani ya shule kama njia ya kuhakikisha wanafunzi wako salama. Ili kudumisha amani, wakazi wameanzisha miradi ya kuwaleta pamoja, ukulima ukidhihirika kama njia mojawapo ya kushinikiza amani. Shamba la Chepke lililoleta pamoja jamii za Marakwet na Pokot ni kielelezo chema.
2023, 22 ungefika hapa. Si ungekuwa unaweza poteza maisha kwa sababu hakuna venye ungepita.
Kitambo ufike Kerio utakuwa umepata manyayo ya wale wakora, na wakishapata yenu sasa ni kufuata sasa.
Vijana kutoka upande wa Tiaty hupiga mbizi kila asubuhi na jioni kufika Marakwet Mashariki kufanya kazi shambani na kurejea baada ya kumaliza kazi, hali inayojirudia kwa njia nyingi eneo la Arror. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akisema visa vya wizi wa mifugo vimepungua kwa asilimia 65.
What the security teams have been doing is to go for targeted operation, trying to get to know who buys guns, who distributes ammunition, who buys the livestock that is stolen, and then so that then you cut the demand side.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Kerio Valley.
Naam, so dakta mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Kerio Valley.